Chuo Kikuu cha Eldoret kimeanzisha utafiti kuhusu afya na magonjwa yanayoathiri samaki vidimbwini katika kaunti ya Busia. Magonjwa hayo yanakisiwa kusababisha mabadiliko ya anga, na mabadiliko ya anga yanayosababisha kudhoofika kwa afya ya samaki ambao na ni biashara ambayo inaendelea kushika kasi katika eneo hilo. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Watafiti hao wanazuru vidimbwi vya samaki katika maeneo bunge yote 7 na kuchukua sampuli kutoka kwa wakulima 19. Sampuli hizo zitapelekwa katika maabara na kukaguliwa ili kubaini iwapo samaki hao wanaofugwa wameathirika na kutafuta mbinu ya kuzuia maambukizi ya magonjwa. Lengo lao kuu ni kubaini sababu za kudhoofika kwa samaki, kutoa hamasa kwa wakulima, mbali na kutafuta suluhu ya kudumu ili kuwawezesha wakulima kuendelea kufuga samaki na kupata tonge.
Kama vile tu kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo, chochote kile tunaweka nyumbani kina magonjwa. Samaki pia wana magonjwa, lakini watu wengi hawafahamu. Ni kwa sababu sana sana tunaona samaki saa ile ameshakufa, na sana sana hatutaweza kujua alikufa nini.
Kadhalika, mtafiti huyo amesema kuwa wizi wa samaki vidimbwini ni changamoto kuu katika kaunti hii na kuhakikishia wakulima hao kwamba soko la samaki lipo.
Wameweka samaki especially kwa hapa kama hizi, wameenda wamenunua broodstock kama wamama na wababa wenye watazaa watoto, na hawa wameibiwa. Na hiyo ni changamoto sana tumeona hapa. Wengi wenye wanalia wizi wa samaki.
Sasa ile shida pengine kama ile shida ambayo tuko nayo ni awareness creation, namna wafunzwe, wa form groups, wajue namna ya kufuga samaki.
Kaunti ya Busia ina zaidi ya wafugaji 1500 wa samaki. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia.